Salama za saizi.
Salama kabisa. Leo kipute kinakwenda kwa mara nyingine tena, Simba ikiwa imetoka kwenye draw na Coastal Union. Maandalizi yakoje na unategemea nini?
Maandalizi kwa kweli kwa hivi leo maandalizi tumeyafanya vizuri sana, na nina imani kwa leo ninavyoongea na ninavyosema, nina imani leo tutafutwa machozi.
Umekuwa kuna anguka anguka chini kidogo, draw hiyo, lakini pia matokeo hayajafurahisha wanasimba kwa wiki mbili hizi. Unatarajia nini hii leo?
Hii leo ninatarajia kwamba sisi kama mashabiki, na sisi ndo mashabiki wa Simba na ndo tunaokuja kila siku, matokeo yanayotokea mabaya tupo, mazuri tupo. Ninatarajia kwa leo, kwa hali ninavyoona kwa mchezo wa leo, yani ninatarajia kwamba, nina imani kwamba leo Mwenyezi Mungu atatujalia tunaweza tukashinda.
Wanasema Simba inasuasua sana sasa hivi, na baadhi ya mashabiki wanasema bwana sasa itafika hatua basi sasa ule moyo wa mapenzi na timu yao, wengine kama wanaanza kupoteza hivi. Una nini cha kuambia mashabiki ambao sasa wanaonekana sasa kama wanapooza hivi?
Kwa mashabiki wa Simba ni wengi sana wamekasirika, wengine yani wamejitoa, wengine yani wanalalamika, sio siri. Inafikia stage mpaka mpira hapa unachezwa, watu wetu wa Simba wanacheza mpira, mashabiki wengine kweli wenye hasira wanatukana, wanawatukana wachezaji. Lakini kwa mimi ombi ninaloliomba, naomba yani mashabiki wenzangu wa Simba tusiwachukulie stori mbaya wachezaji wetu, tusiwachukulie hasira, tusiwachukulie lolote, yani tuwachukulie kama mpira ni mpira, kwa sababu wachezaji hawana tukio la kusema kwamba wana nia mbaya ya kucheza mpira ili wafungwe au watoke matukio mabovu au watoke matukio mabaya. Ni wanajitahidi sana katika kucheza, isipokuwa ndo kama hivi tu game labda inakuwa inakataa. Lakini kwa mashabiki wenzangu wa Simba nawaomba yani wasiwe na hasira, wasikatae, yani ni wajitahidi, lazima tuje. Yani tunavyotokea kwa wingi ndo wachezaji wetu pia wanakuwa na support ya kusema kwamba mashabiki wetu wanatupenda. Ninachoomba yani mashabiki wenzangu wote tusiwe na hasira, tusiwatukane, tufuatilie game letu kama lilivyo, yani mpaka hapo tutakapofanikiwa. Lakini tusinyanyase Simba yetu, wala tusinyanyase wachezaji wetu, wala tusiwatukane wala nini, tufuatilie ni mpira na tusichoke. Kama unavyotuona hatuchoki. Matukio mangapi yametokea? Si mabovu yote, lakini sisi kama sisi mashabiki tunakuja kwa sababu tunaipenda timu yetu. Wacha watutukane mitaani, sisi hatuna raha kwa kweli. Tunapokutana na hao wenzetu utopolo, matusi tunawapata. Kama mimi kwa mfano nakaa Manzese Mburahati kule, kila siku nafanya biashara barabarani, nikishatoka hapa mpilani tukifungwa au tukitoa matukio mabovu, yani sifanyi biashara siku tatu barabarani. Ninavotukanwa, natukanwa baba mpaka nasema hiki nini, sitoki nyumbani siku tatu. Wanakuja mpaka utopolo, wanakuja kunigongea madirisha, toka toka, wanakuja kunigongea madirisha. Kwa hiyo ninachosema, naambia mashabiki wenzangu wote, yani tusichoke, tuipende timu yetu, tuje kama kawaida hapa. Watakavyotuona sisi ndo wanapata nguvu nao kwa kucheza. Kwa kweli wachezaji wetu wanacheza vizuri, isipokuwa ndo hivyo tu tuseme, yani sijui kama vipi au vipi, lakini kwa kucheza wanacheza vizuri sana. Naomba mashabiki wenzangu wote tuipende yani Simba, tuje tusichoke, na kama hivi unavyoona kutwa tunakuja, kila wanavyocheza tunakuja, ina maana tunawapa moyo kwamba bado tunawapenda. Ila kwa mimi ninachosema, yani Manzese napata tabu sana, lakini naomba inshallah leo Mwenyezi Mungu atatujalia, inshallah tutaambulia kufuta hata machozi.
Hatusaliti timu.
Sisi hatuisaliti hata kidogo. Yaani timu yetu sisi hatuisaliti. Hata wachukua ubingwa utopolo, lakini timu yetu hatuisaliti, hatuwami wala hatuwapi matusi wala hatufanyi lolote, bado tunaipenda timu yetu mwanzo mwisho.
Bali wao tu wanateseka.